Azam FC yaendeleza ubabe kwa Kagera Sugar baada ya leo kuifunga mabao 2-0 katika mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara.
Bado anafikiria Wadada, anaweka vipasi ile, tandika mkwaju kule, oh yes! Goli maridadi.
Mashabiki wa Simba watakiwa kujitokeza kwa wingi uwanjani Jumamosi hii wakati timu yao ikicheza na TP Mazembe.
Tumetangaza viingilio mapema, watu wakata tiketi zao mapema.
Kamati ya uchaguzi ya Yanga yawataka wanachama wa klabu hiyo kuchangamkia fomu za kuwania uongozi ndani ya timu.
Mimi nawaambia wanayanga wote nchi nzima kwamba wale ambao wanajiona kwamba wao wana uwezo uongozi ndani ya klabu ya Yanga, tunaomba wajitokeze.
Ni matumaini yangu mzima wa afya tele. Karibu sana katika kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Azam FC yenyewe wamezidi kuchanja mbuga wakifua matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara baada ya kuifunga Kagera Sugar mabao 2-0. Innocent Alois anakuja na maelezo ya kina.
Frank Domayo alikuwa wa kwanza kuipatia timu yake goli katika dakika ya 4 ya mchezo, goli lililodumu hadi dakika 85 kipindi cha pili, Donald Ngoma alipofunga kwa mkwaju wa penalti baada ya kufanyika madhambi karibu na lango la Kagera Sugar.
Bado anafikiria Wadada, anaweka vipasi ile, tandika mkwaju kule, oh yes! Goli maridadi sana linafungwa na Chumvi Frank Raymond Domayo. Ni miongoni mwa wapigaji wazuri sana wa bunduki.
Kagera wamekuja kucheza mtu na mtu, wao kuja kucheza mpira. Wao walikuwa mtu akienda huku wanaye, kila anapokwenda naye, umeona kabisa wingi anatoka upande mmoja ndio upande wa pili mtu anakwenda naye. Kwa hiyo imekuwa imewanyima fursa ya kuwa kucheza kutumia akili, kutumia mbinu. Wao wamekuja ni kukamia, kutukaba, lakini hata hivyo sisi kitu cha kwanza tulikuwa tunaangalia kwanza tupate matokeo, alafu mambo mengine yaje baadaye.
Tumefungwa na Azam. Azam timu bora katika timu za Tanzania, moja ya timu bora Azam. Kwa hiyo tuwezi kusema kwamba kufungwa na Azam kwamba sawa sawa kufungwa na timu nyingine. Azam timu bora, tunakubali uwezo wao. Tumefanya mistake timu kama timu tuweze kumtupia lawama mtu mmoja kwamba striker midfield nani. Timu kama timu tumefeli, tutaenda kujipanga, tucheze mchezo unaokuja.
Kwa matokeo hayo, Azam FC inafikisha jumla ya alama 62 ikiwa nafasi ya pili nyuma ya Dar Young African yenye alama 67, huku Kagera Sugar ikisalia na alama zake 36, nafasi ya 12 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nayo timu ya Mbeya City imeendeleza ushindi kwenye dimba lake la nyumbani baada ya kuwafunga KMC bao 1-0 mchezo uliopigwa leo kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kakuru Msimu kutoka Mbeya na maelezo ya kina.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika kwa timu zote mbili kutoka suluhu ya bila kufungana. Hata hivyo, wenyeji Mbeya City walikosa nafasi kadhaa za wazi ambazo zingebadilisha matokeo. Kipindi cha pili mpambano uliendelea kuwa wavuta nikuvute kwa timu zote, lakini makosa ya walinzi wa KMC yakawagharimu kiasi cha kuruhusu nyavu zao kutikiswa mnamo dakika ya 81. Alikuwa ni Idi Sulemani Nado aliyemalizia pasi maridhawa ya Victor Hangaya aliyeingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Peter Mapunda. Mara baada ya dakika 90 kumalizika, nikafanya mahojiano na makocha wa timu zote mbili.
Mchezo ulikuwa mgumu, wenzetu wamekuja wamejipanga na sisi tulikuwa tumejipanga. Lakini nishukuru sana wachezaji wangu kwa sababu leo wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kutoka katika nafasi hii kuelekea kwenye nafasi nyingine. Umeona jinsi walivyojitolea na mpaka tunaweza kupata goli.
Ni bahati kubwa kwa Mbeya City, nadhani game ilikuwa somehow balanced, kupata nafasi kuzitumia, wao wanaipata akatumia hiyo, waliweza kuitumia. Hongera kwao, walipambana, walideserve kabisa ushindi. Kwa hiyo nilikuwa na timu at least niliona kama vijana walikuwa wanapambana, na imani nikipush tena hapo ndio itakuwa vizuri.
Kwa matokeo hayo, Mbeya City wamefikisha pointi 40 wakipanda hadi nafasi ya 7 kutoka nafasi ya 9, huku KMC wakisalia nafasi ya 5 na alama za 41 kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umewataka mashabiki na wanachama wa timu hiyo kukata tiketi mapema kwa ajili ya mchezo wa kwanza robo fainali ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza Jumamosi dhidi ya TP Mazembe ili kuepusha usumbufu na msongamano siku hiyo. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya timu hiyo Haji Manara amesema mashabiki wa soka wanapaswa kuwa na utamaduni wa kununua tiketi na kufika mapema viwanjani ili kuepusha matatizo yasiyo na lazima.
Peke yake watu wanataka kulipa kiingilio siku ya mechi, wanataka kuingia uwanjani siku ya mechi, alipe kiingilio. Mmeona zogo lilotokea Tanzania na Uganda, Taifa Stars na The Cranes. Watu 60,000, 50,000 wote wanataka kulipa kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Lazima msongamano utakuwa mkubwa. Naomba washabiki wetu tuwe na utamaduni wa kulipia mapema tiketi.
Leo vituo vyote vya Selcom vishaanza kuuza tickets. Tumetangaza viingilio mapema, watu wakate tickets zao mapema. Tanzania tujizoeshe utamaduni huu, mpira ni mchezo wa starehe.
Kwa upande mwingine, Haji amesema wanawaheshimu wapinzani wao Mazembe kwa kuwa wana rekodi nzuri barani Afrika.
Sisi tunakwenda kucheza na timu kubwa sana, tukiamini anything can happen. Wiki nzima hii ilikuwa natafakari tunaenda na kauli mbiu gani. Mimi nilianza na do or die, mechi na Nkana Red Devils. Ilikuwa ni kufa au kupona, lazima tushinde. Tulivyoingia group stage nikasema twendeni na yes we can. Katika tafakuri yangu na wenzangu nikajiridhisha kabisa twendeni tena na yes we can. Na itatoa heshima. Tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kwa opponents wetu.
Haji Sunday Manara huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Wakati huo kikosi cha Simba na JKT Tanzania leo vimefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho, ambapo utafanyika kwenye dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, meneja wa timu ya Simba Patrick Rweyemamu pamoja na baadhi ya mashabiki wa timu hiyo wamesema wamejipanga vyema kuhakikisha wanaendeleza mfululizo wa kupata matokeo mazuri.
Kiuhalisia ni kwamba wachezaji wote wako kamili. Tuna kikosi cha wachezaji 24 hapa mjini Morogoro na wote wako kamili kimwili na kiakili. Kwa hiyo kwa swala la maandalizi ya mchezo ni kwamba tunaendelea na mazoezi vizuri. Mwisho wa siku mwalimu ndo atakayeamua kikosi gani kesho kitamwakilisha kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwa hususani tuna viporo vyetu, tunataka tuvimalizie viporo vyetu, ushindi kama kawaida katika mechi kama zingine zilizopita. Tunaambia wanachama wenzangu wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya mechi ya kesho kuendeleza ushindi kama kawaida.
Wa kesho, mimi ninavyojua kwa timu yangu ninavyoiamini itafanya vizuri tu kama kawaida yetu.
Simba tuko tayari kwa mapambano, si pambano la kesho tu, pia tuko tayari katika mapambano yote ambayo yanatukabili. Tuko tayari katika mapambano ambayo ya viporo tulivyokuwa navyo vya ligi, na pia tuko tayari katika mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Kikosi cha JKT Tanzania kiko vizuri kwa maana kwamba mwalimu amekiandaa vema kikosi cha JKT Tanzania, amehakikisha anamgusa mchezaji mmoja mmoja na kuweza basi kuwaweka sawa kila mchezaji kwenye nafasi yake na hatimaye basi kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho. Wachezaji ambao watakuwa wamekosekana katika kikosi chetu cha kesho ni pamoja na Edward Songo ambaye ni majeruhi, lakini vile vile naye Hassan Mwaterema naye ni majeruhi, kwa hiyo wao watakosekana katika mchezo wa kesho. Lakini vyote na vyote, JKT Tanzania kupitia mwalimu wetu Abdallah Mohamed Baresi amekiandaa vyema kikosi na kiko tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Timu ya Stand United chama la wana imetamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wake wa kesho utakaocheza ugenini dhidi ya Coastal Union. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Ni kikosi cha Stand United chama la wana kikiwa hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani kikijiandaa na mchezo baina yao na Coastal Union ambao utachezwa Jumatano hii.
Sina jeruhi hata moja, vijana wote wako vizuri na wapo uwanjani wamejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Wapinzani wetu tunawaheshimu. Coastal Union ni timu kubwa, tunawaheshimu. Walikuja nyumbani walitufunga, na sisi tumekuja nyumbani kwao, naomba tuwafunge.
Tulikuwepo kwenye table sasa hivi sio vizuri sana, so tunajitahidi kupandisha, so at least tulipokuja hapa tumekuja kutafuta point, na inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutapata point kesho.
Kikubwa tu mwamuzi afuate zile sheria 17 za mpira, lakini pia mwamuzi naye ni binadamu, hajakamilika. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya Stand United chama la wana namuombea tu Mwenyezi Mungu amuongoze katika mechi ya kesho, afuate zile sheria 17. Nadhani akifuata vile mchezo utakuwa mzuri katika mechi ya kesho.
Kwa upande wa Coastal Union nimezungumza na meneja wa timu hiyo Kuhaidi ambaye amesema kuwa maandalizi yao yapo vizuri japokuwa kuna baadhi ya wachezaji watakosekana kwenye mchezo huo.
Kwa mfano mchezaji wetu Star King Kiba atakuwa hayupo, yuko nje ya kambi kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Miraji ya Damu pia hayupo, yuko Dar es Salaam kwa matatizo ya kifamilia. Tunaye Kennedy Kipepe anaumwa na misuli ya goti, kwa nafikiri pia hatakuwepo. Tunao wachezaji watano wako kwenye timu ya under 20 ya timu ya taifa, wanatumikia taifa, pia hawatakuwepo.
Mpaka sasa Stand United wameshakwisha kucheza michezo 31 wakiwa na alama 36 huku Coastal Union wakiwa wamecheza michezo 30 wakiwa na alama 38. Kutoka Tanga mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sport.
Kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, wenyeji Tanzania Prisons watawakaribisha Mwadui FC kutokea mkoani Shinyanga. Jioni ya leo Mwadui wamefanya mazoezi katika dimba hilo la Sokoine wakijiandaa na mchezo huo dhidi ya mafande hao wa magereza. Kocha wa Mwadui Ali Bizimungu amesema wamejiandaa kufanya vyema kwenye mchezo huo kwa kuwa timu yake bado haiko kwenye nafasi nzuri ukilinganisha na timu zingine kwenye msimamo wa ligi. Tena katika mshike mshike viwanjani, mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa kesho katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, wenyeji Ruvu Shooting watawakaribisha wakatamiwa kutoka Manungu Turiani, timu ya Mtibwa Sugar. Kocha wa Ruvu Shooting Abdul Muteka Haji amesema wamejipanga vizuri kuelekea mchezo huo licha kuwa utakuwa ni mgumu kwa kuwa Mtibwa Sugar kwa sasa umeimarika zaidi ukilinganisha na kipindi kifupi kilichopita.
Wachezaji wote wako vizuri, hakuna mchezaji hata mmoja alikuwa injured, lakini unajua tutacheza mechi moja ngumu kwa sababu tunahitaji mechi pointi tatu muhimu kwa njia yote ya kifutboli tuzipate pointi tatu, na kidogo inatusaidia kwa sababu tuko uwanja nyumbani, japo tunacheza timu moja ngumu, Mtibwa timu moja nzuri na performance nzuri na wachezaji wazuri na mwalimu mzuri, lakini tumejipanga kwa hilo. Naamini mwisho wa siku Mungu atajalia tutapata ushindi.
Kamati ya uchaguzi wa klabu ya soka ya Yanga imetoa wito kwa wanachama wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi na kuchangamkia fursa ya kuwania uongozi ili kuleta maendeleo ya kitaifa na kimataifa. Mjumbe wa kamati ya uchaguzi wa klabu hiyo Daniel Mlelwa amesema hayo wakati akitoa taarifa ya zoezi la kuchukua fomu kwa wanachama ikiwa ni siku ya kwanza tangu kutangazwa kuanza mchakato wa uchaguzi huo utakaofanyika Mei 5 mwaka huu.
Leo ndio siku ya kwanza ya kuchukua fomu tarehe 2 na fomu zitachukuliwa mpaka tarehe 7. Kwa hiyo tuna kama siku 5 za uchukuaji fomu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza fomu zimeshachukuliwa na watu wawili. Lakini hata hivyo naona kama vile mwamko bado umesuasua, lakini sio kwamba umesuasua, isipokuwa ni kwa sababu ni siku ya kwanza. Nafikiri huko watu wanahamasishana, au wengine kama kuna watu wao wanamwambia fulani nenda ukachukue fomu, au fulani nenda ukachukue nani, ujitayarishe kwa ajili ya uongozi wa Yanga. Mimi nawaambia wana Yanga wote nchi nzima kwamba wale ambao wanajiona kwamba wao wana uwezo uongozi ndani ya klabu ya Yanga, tunaomba wajitokeze. Na tuliona mara ya kwanza watu wengi hawakujitokeza baada ya kuona kwamba fomu zilikuwa zinachukuliwa TFF, na kaona kwamba kule kuchukua fomu TFF ni kinyume cha utaratibu wa wana Yanga waliozoea. Lakini leo hii fomu zimeweza kutolewa Yanga. Kwa hiyo tunaomba wana Yanga wote ambao wenye uwezo wa kuongoza katika klabu hii, tunaomba mjitokeze kwa wingi mje kuchukua fomu, na fomu zinapatikana hapa hapa klabu. Mtakuja wakati wote kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11, zoezi hilo ndio utakapositisha.
Uganda bado inasherehekea ushindi wake mkubwa zaidi katika mashindano ya riadha kimataifa baada ya kunyakua medali 6 wakati wa mbio za nyika ulimwenguni zilizofanyika wikendi iliyopita huko Denmark. Kasim Kaira ana maelezo zaidi kutokea Kampala.
Timu ya Uganda imerudi nyumbani ila Cheptegei atafika Ijumaa kwani alikuwa na mashindano mengine kufuatia ushindi wa Jumamosi. Timu kwa jumla imeleta medali 6, dhahabu 2, fedha 2 na shaba 2. Dhahabu ya upande wa timu ilikuwa ya kwanza ya aina yake kwa Uganda kwa wanaume. Isitoshe, ni mara ya kwanza Uganda inashirikisha wanariadha wengi hivi, bila shaka kilichoongeza bahati za ushindi.
Akas bika cha kwanza akas bika chomgo choron lokto kwanyor choron kala komie ketakas bika chemuna akas nyeta.
Ndani ya mashindano haya, Uganda imeleta mtoto mdogo zaidi kushiriki katika mashindano haya mwaka huu. Lea Chelangat aliongezwa tu kwenye timu, ameshangaza wengi kwa vile alivyoshiriki na kufanya vizuri. Mara yake ya kwanza kupanda ndege, ananiambia vyote vilikuwa vipya kwake, hata chakula alishindwa, kitu anachosema kiliathiri ushindani wake.
Chakas amin chemuna akas nyeta mle. Cha memuch aktos baket mna bachicha karamu bado kisich manget biik teget.
Kwenda kufuzu kuingia katika timu, alikimbia miguu mitupu huko Tororo nchini Uganda baada ya kukataa viatu alivyopewa. Chelangat alizaliwa tarehe 10 Mei mwaka 2003 huko wilaya ya Bukwo na hivi yuko darasa la 6 shule ya msingi ya Rwander alikokuwa anataabika kulipa karo. Bila shaka maisha hayo anaanza kuyahama. Jacob Kiplimo na upole wake, wengi wanamuona kama mshindi anayengojea tu, kwani mbio zake sio za kawaida. Anasema muda alipoona anakaribia mstari wa mwisho, huku akihakikisha kati yake na Mkenya aliyechukua nafasi ya tatu alikuwa mbali.
Lete Kisakot kabisa bote kutoke kenyit mzee kautege
Hiyo ilimpa kujua hii ilikuwa a Ugandan affair. Uganda imejitokeza sana katika medali katika miaka hii. Swali labda ni nini kilichobadilika ukilinganisha na hapo awali?
it's good for me and run all the ways. I did my
Andrew Sorowen ni mkuu katika kamati ya taifa ya sport.
Serikali imepokea ile jambo ya sports ni ya kwamba ni njia nyepesi kupata jina ya Uganda kupanda juu ni rahisi sana. So serikali imeanza kuweka hela kwa sports na tunaomba uongeze. So cha pili, Kwa mfano, rais wa Uganda alitoa amri ya kwamba kila mtoto kike mume ambaye yuko na talent aingizwe kwenye forces, police, prison, Uganda Wildlife Authority na jeshi. So hiyo pia ni morali nyingine. Mtoto anajua kwamba nikifanya vizuri nitapata kazi.
Wachezaji wote watapewa medali na Rais Museveni na kulipwa kitu kidogo kutambua kujitolea kwao kwa taifa. Kama hapa niko na Bwana Kiplimo ambaye wengi wanaona kwa kweli Joshua Cheptegei aliweza kushinda, aliweza kupata ushindi wa dhahabu, kuleta dhahabu na sifa ya dhahabu kwa Uganda, lakini kazi kubwa kabisa inapewa Bwana Kiplimo. Lakini kwa mara ya kwanza pia Uganda imekuwa na mchezaji mdogo zaidi, mtoto wa kike hapa ambaye amekuwa na miaka 15 tu, amekuwa katika timu ya Uganda na tayari ameweza kujinyakulia nafasi katika mashindano haya. Unaona kwamba Uganda sasa kama serikali, kama timu ya taifa, wameamua kuanza kujaribu kupata vijana, kuwekeza ndani ya vijana, kuwapa motisha, na athari zake tayari unaanza kuziona. Kasim Kaira, Azam Sports, nikiwa hapa mjini Kampala.
Zaidi ya wanamichezo 60 wakiwemo makocha, wakufunzi na wanafunzi wa masomo ya elimu ya michezo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hii leo wameshiriki katika semina maalum ya mafunzo ya matumizi ya vifaa vya kisasa vya kuongozea mchezo wa riadha. Akiongea na MSHIKEMSHIKE Viwanjani hii leo wakati wa mafunzo hayo ya vitendo kwa wanamichezo yanayoendelea katika uwanja wa Taifa, Katibu Mkuu wa Kamati ya Ufundi ya Chama cha Riadha Tanzania RT Rehema Kilo amesema lengo ni kuendana na wakati, hasa kipindi hiki ambacho teknolojia imekuwa zaidi.
Tunataka kutumia hivi vifaa vya kisasa, ndio maana tunaendesha hii kozi ili tupate wataalamu wengi watakaoweza kuoperate hivyo vifaa vyote vinavyotumia umeme kulinganisha na stopwatch zetu za zamani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, hawa wataalamu mpaka wakimaliza hiyo kozi siku ya Ijumaa watakuwa wameiva tayari kwa kuvitumia hivi vifaa. Kila shindano litakaloendeshwa hapa Uwanja wa Taifa, ina maana tutavitumia hivi vifaa. Ukiwa na wataalamu wengi wataweza kuoperate hivi vifaa kila eneo. Kama unavyojua kila mchezo, hata kuruka chini watatumia hivi vifaa. Kwa hiyo ndio maana hawa wanakozi wapo hapa kwa ajili ya kujifunza waweze kuvitumia hivi vifaa ipasavyo.
Panapo majaliwa usikose kuungana nasi tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Asante na usiku mwema.